Karibu sana mtazamaji toka sehemu yoyote ile unatutazama hapa Look Up TV, na kukaribisha kwa mjadala wa TaarifaKuu, ikiwa siku ya leo tunajadiliana kuhusu hatima ya BBI pamoja na uamuzi ambao ulioweza kutolewa na koti kusimamisha ama kuonyesha kwamba wale mawaziri pamoja na ma CS wote hawakuweza kuteuliwa kwa njia ambayo ni ya kisheria. Kwa hivyo hivi leo katika kuchanganua na kudadisi kuhusu mambo mengi tu ambayo yameweza kujitokeza katika wiki hii, na zaidi ya yote tukizingatia sana kuhusu mambo ya BBI na ule uteuzi wa mawaziri na CS wote, basi tuko naye Eliud Nalimaya ambaye ni mchanganuzi wa siasa pia wakili. Tuko naye Timothy Tonkei ambaye pia ni wakili pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tunarusha matangazo hayo katika mtandao wa kijamii wa Facebook, katika Twitter. Tunapatikana Look Up TV katika Facebook na katika Twitter tunapatikana at Look Up TV. Pia unapata nafasi ya kuchangia mjadala wa TaarifaKuu katika nambari ya rafa ambayo ni 20374. Nakukaribisha kwa njia kipekee ili kwamba tuweze kujadiliana na zaidi ya yote tuweze kutoa wazo ama tuweze kutoa yale mtazamo wetu wa wachanganuzi hawa ili kwamba tuweze kumakinika zaidi ya yote, tuweze kukua katika kupata habari hizi na kumakinika zaidi katika mjadala ambao tutakao kuwa nao siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Ni kwamba nchi yetu sasa hivi mswada wa BBI ule ambayo uliweza kupitishwa katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya, na hivyo basi kuingia katika bunge la kitaifa na utaingia ikiwezekana katika seneti na baadaye tuweze kuingia katika kura ya maamuzi ikiwezekana. Na ni kwamba sasa hivi zile kamati ambazo zinashughulikia masuala ya kisheria, kamati kutoka pale kamati ya bunge la kitaifa na kamati ya seneti zimeweza kukutana na wakaweza kuwaita wale ambao ni washauri wa masuala ya kisheria ili kwamba waweze kufafanulia hasa, kwa sababu ile wale ambao ni maseneta walikuwa wanataka kwamba waweze kuwa na mchango katika hii BBI, ripoti ya BBI, ili kwamba inapopitishwa basi utapata kwamba wamechangia kwa njia moja au nyingine. Je, kwa kisheria unapoangalia masuala kama hayo, je, ni nini hatima ya BBI unapozingatia mambo kama hayo yanapojitokeza?
Kwanza niseme shukran kwa kuweza kunikaribisha kuchangia katika mjadala huu. Na nianze moja kwa moja nikueleze hii hatima ya BBI. Tunakuja kupata kwamba kuna mchanganyiko fulani ambao umeweza kufanywa labda kimakusudi ama kimakosa. Tunaona kwamba wakati walipeleka katika zile kamati za bunge ambazo zinashughulika na masuala ya kisheria, tunaweza kuona walijaribu kwamba kuna wale waliokuwa na usemi wao kwamba wanataka kubadilisha. Manake kuna wanaona kwamba haijazingatia sana majukumu ama malengo ya wananchi. Alafu kunao wengine wanasema haifai kubadilishwa manake imepitishwa kitambo na wananchi. Ni document ya wananchi. Kwanza niseme hivi, ukisoma katiba kwamba hawa wa viongozi, hawa wabunge katika mabunge zote mbili wako na authority na mandate kutoka kwa wananchi. Sasa hivi ni representative. Sasa kwa mtazamo wangu nitasema kwamba kivyangu naona kwamba wako na haki ya kuweza kuangalia kwamba hii document ambayo tunaiongelea kweli inazingatia mwananchi wa kawaida, inayo nafasi, mwananchi wa kawaida ananufaikaje? Kunayo yale tunaweza ongeza ama tunaweza badilisha, manake kwamba hawa ni wawakilishi wa wananchi. Sasa usemi wao ni usemi wa wananchi. Sasa kusema kwamba hii document imetoka kwa wananchi wamepitisha hivi, kwangu nitasema si kweli. Kwanza nikurudishe katika mabunge ya gatuzi ambapo wawakilishi ndio walipitisha kwa sababu ni representative, wanawakilisha wananchi.
Ya county
Sasa hivi wabunge wa huku juu pia wanawakilisha wananchi. Manake mnabadili katiba ambayo ni ya taifa. Katiba nani? Katika katiba wanasema hivi, the sovereign power belongs to the people of Kenya.
Yeah, and it must be exercised accordingly. Yeah? Sasa kuona hivyo kwamba yale ambayo ile power ambayo inapatiana na katiba inafaa ifanywe kulingana na katiba, na inaweza fanywa kwa njia ya uwakilishi ama wananchi wenyewe. Lakini sasa kwa hivyo unaona wananchi wote kwa jumla hawezi fanya uamuzi, lazima tukuwe na wawakilishi ambao wanawakilisha malengo yao. Sasa ukiona wabunge katika Senate na bunge la kitaifa wakisema kwamba tunafaa tuangalie, manake wako na majukumu, wako na malengo, manake wanaongelea wananchi wa kawaida. Sasa kwangu mimi naona ni lazima wapewe nafasi kama wameona kuna jambo ambalo linafaa kurekebishwa, wanafaa wachunguze waone, kwa sababu tukisema kwamba wananchi walipitisha, wananchi walipitisha aje? Ni kupitia kwa waongozi wao, waongozi katika makaunti.
County, zile county.
Na ukuja kuona kwamba hawa viongozi hawakuchambua hii BBI kwa upana, kuangalia kwamba masilahi ya wananchi kama imezingatiwa. Walipitisha tu. Walikuja wakatoa demand zao, wanasema tupewe magari, tupewe vitu fulani. Hiyo mi kwangu sioni kwamba walifeli katika majukumu yao. Majukumu yao ni kuwakilisha. Lazima uchambue, uchanganue, uone kweli document hii tunayoipitisha inayo masilahi ya wananchi, si masilahi tu yetu kama viongozi. Sasa kwangu nitasema hivi, kwanza wabunge wa kaunti walitufeli, hawakuichunguza, na iwapo imefikia katika bunge za kitaifa na Senate, wanasema wanafaa kuchunguza, wameona kuna shida kidogo, naona wapewe nafasi na fursa, manake ni majukumu yao ya kikatiba.
Kidogo kuna watu wengi ambao wanasema kwamba kuna aina nyingi ya versions za ile BBI na ni sasa katika bunge wanazungumzia BBI gani? Ndio swali kuu katika wengi ambao wanaendelea kuuliza, wananchi wengi wanauliza kwamba ni BBI gani ambao hasa wanayozungumzia, wanaenda kuichanganua na zaidi ya yote kuipitisha. Maana kuna aina nyingi tu za BBI. Ni ripoti gani ile haswa wanayoenda kuipitisha?
Kweli kabisa, ni
Na je, ni kwamba hawa wale ambao ni wawakilishi wa wadi waliweza kupitisha jambo ambalo hawakuweza kuliona?
kweli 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 kabisa, tuseme hivi.
Kidogo tu anachangia alafu uweze kuingia.
Okay, sawa.
Ndio, pia mimi nashukuru kwa fursa hii na kuzungumzia swala hilo. La kwanza ni kwamba kubadili katiba ni swala linaweza fanyika mara ama kwa namna nyingi, lakini kwa upana ni namna mbili. Kuna ile tunaita representative amendment ambayo inafanyika na bunge, na kuna ile tunaita majority ama ile tunaenda sasa tunaenda kwa ile kwa masses ambayo ni kwa wananchi wote, na yote inaona mahali panazingatia kama Kenya, nchi ya Kenya, ubadili nchi ya Kenya, kama vile tukiamua pande fulani ya Kenya si Kenya tena, hiyo tutaiweka, tutaenda kwa mass ama ile tunaita democratic referendum.
Bunge.
Lakini kuhusu masuala ya maandishi ama vipengee vya katiba vilivyochaguliwa, bunge wanaweza fanya vile, kwa maana so in totality bunge wako na haki na wana azma ya kisheria yote ya kubadili katiba. La pili ni kuja kwa ni nini ama ni njia gani ama ni ile tunaita ni platform gani wanatumia kubadili, ambayo ni ile tunaita Building Bridges Initiative. Tena ile ilikuwa ni kwa upana, ile ilikuwa ni initiative, a national initiative. Sasa to narrow it down ikuwe a constitutional and a legal initiative ni Constitutional Amendment Bill ya 2019.
Lame kidogo naweza ingilia kidogo manake kwamba ninatofautiana na mwenzangu kidogo hapa tukisema kwamba ilikuwa ni national initiative. Mimi kwangu mtazamo wangu ni kwamba ni watu wawili ambao Shida za kisiasa ambao wamekuwa maadui wa kisiasa wamekuja pamoja, wamejadili, wameelewana, wamesalimia mikono na wakaamua kwamba wanataka kubadilisha katiba.
Lakini mwananchi aliweza kupewa nafasi ya kuweza
Kwangu sitaona kwamba ni national initiative. Manake haikuwa waanzilishi ambao wale wanasupport hii initiative na handshake, unakuja kuona ni watu binafsi tunaowajua ambao walishikana mikono, hatujui walioongelea pale.
Lakini pia ni wananchi tu wa Kenya.
Ni wananchi, lakini ni watu wawili, hatuwezi sema ni national initiative. Haina ile national face of it, eh?
Tutaizungumzia ikiwa iko na uso huo ama mtazamo huo ama iko na wa kitaifa, lakini ukweli ni kwamba ililetwa na Wakenya wenyewe.
Wa kitaifa.
Kwa hivyo
Haikuletwa na Wakenya wenyewe.
Kwa maana unajua kwa nini tumepatia hiyo, kuna ile tunaita ratification ambayo ni kutia sahihi ama kusema ni sawa.
Ni sawa.
Hata labda haukuhusika, lakini kwa wewe kusema ni sawa, hiyo umeipatia uso yako.
Basi.
So wakati ile kisheria walitia sahihi ambayo katiba inataka, ambayo ni milioni 1, hiyo tumeifanya ikue. Tupende tusipende, ikue sawa sisi kwetu kisiasa isikue sawa, tumeikubali nini?
Ni jambo letu ambalo tumelianzisha.
Ni ya Kenya, ni jambo la Kenya ambayo nayo mtu mmoja ni rais wetu, tumpende tusimpende, ndio naye ndio uso wetu.
Ni Mkenya tu.
Kwa hivyo hiyo imepata the national face. So nao kuja hapa chini ni kwamba ni karatasi gani ama ni agano gani linatumika ama ni gani linapaswa kufuatwa kisheria. Ile nayo imeibua maswali,
Maswali mengi.
na ile maswali ni maswali ambayo tunaweza icategorize ikuwe mbili kwa njia ama kwa namna mbili. La kwanza ni kisheria na la pili ni kisiasa, ama tunaweza sema kivile sisi tuko kama society. Kwa maana kisheria kwanza, ile tukifuata sheria ile process yote inakuwa kitu tunaita null and void. Kwa maana inamaanisha kama Elgeyo Marakwet walidiscuss kitu ingine, Mombasa wakadiscuss kitu ingine, so hiyo ikakuwa ni shida zao wao waliongelelea, haina ile ililose ile face tuko nayo. Ukijaribu kuangalia kuna county walipatiwa ile Bomas draft ya 205. Sasa unaangalia wale wao walirudi nini? Walirudi nyuma kiwakati. So ile kabisa haina, it does not have any legal hold ama tunaita fountain, haina. Imekuwa ile yote ni ukora.
Utapeli kwa Kiswahili.
La pili kisiasa, ukiangalia kuna mtu anachezwa. Na kwa hivyo vyote Wakenya wote tumechezwa juu tumepotezewa muda. Kuna vitu za maana, kuna hii shida ya kiuchumi, kuna shida ya hata hii corona. Lakini yote ilifanya nini? Ilimeza ikakuwa yote tulikuwa tunaongelea BBI. So mpaka wakati mahali iko wenye walikuwa wanakatana nayo wakasema ni mzuri hii kitu tuongelelee saa hii, tumalizane nayo tutoke ni tuachane nayo. Na hao wanakaa nao kwa namna moja ama nyingine, wamekuwa ile tunasema vindicated, walikuwa right. Kama nchi tungewafuata wale walikuwa wanakataa ama wale walikuwa wanaona haipaswi kabisa tukue na hii mjadala.
You know.
Na hivyo kisiasa nafikiri hiyo nayo itaamua hii nchi itakuwa wapi na itakuwa inaendeshwa na nani. Kwa maana tukiendelea hivi naona ile tunasema the center will no longer hold, itaenda. Kwa maana watu wengi wanaona ama watu wengi wataona hakuna hata unaona ile kubuild credibility. Hata wakituambia wale wakubwa wadosi mabwanyenye wakisema ni hii, hatutawaamini.
Unaweza pata kwamba kulikuwa na ingine ambayo wanajaribu
Kulikuwa na ingine unaona, sasa hiyo ndio nakwambia the center will no longer hold.
Na ni kwa nini unaona kwamba kuna ushindani ambao unaweza kujitokeza pale ikiwa Zile aina za BBI zimeweza kuletwa na zimeweza kujitokeza, na kumekuwa na tetesi kwamba hizi zile ambazo ziliweza kupigiwa kura katika kaunti kwamba hazikuwa hata kwamba ni halisi. Na je, unaona kwamba kuna kwa nini sababu kuu ambayo unaona kwamba kuna utapeli ama ukora ambao unajitokeza pale, sababu kuu ni gani hasa kutoka kwa viongozi wetu, ukitazama kwamba ni kwa nini kaunti hii ipewe aina moja, kaunti hii nyingine ipewe aina nyingine, na ile ambayo inaletwa katika bunge si hiyo tu, na kupata kuona kuna watu wanaendelea kuweka mambo yao katika ile BBI.
Kwanza kabisa Lamek, tujiulize ni kwa nini tunajipata tuko na machapisho ya nakala tofauti tofauti ya BBI, na tujiulize ni kwa nini wao wananchi haya mabunge ya gatuzi yalipitisha miswada bila kujua kwamba ni gani ambayo inafaa kuangaziwa.
Tofauti tofauti.
Kwanza kabisa kisiasa inaweza kuwa ni mbinu fulani ambayo ilitumika na wale watu ambao wanapigania hii BBI, wafadhili wa hii nakala ya BBI kwamba unaweza kuwachanganya watu. Manake jiulize kwanza, hawa bunge wa makaunti ya magatuzi walipopewa huu mswada kujadili, tunakuja kuona kwamba hawakuipatia muda, hawakujipatia muda wa kuangalia kujadili kwamba hii nakala iko namna gani, ina nini. Tulikuwa tunaona wanasema kuna public participation, hatujui ni nani hao ambao waliulizwa, walihusishwa. Kidogo unaona wamepitisha anonymous, unanimous, I mean. Sasa unakuja unashangaa, kama viongozi ambao tumewapatia fursa ya kutuwakilisha, wanashindwa kutuwakilisha, hawaangalii, hawachanganui, wanapitisha tu kwa sababu wamepatiana demand yao. Demand yao ilikuwa wakipewa magari wanapitisha. Ni swala ambalo la kusikitisha, manake unakuja unapata hii kutaka kupewa, kujitakia, kujitakia wenyewe inatuweka katika nafasi tunayojikuta sasa hivi. Sasa nafasi hii ambayo tumejikuta kwamba hatukuangalia, hatukujua, inatuonyesha aina ya viongozi ambao tumewapatia fursa ya kutuongoza. Iwapo sasa tumejiingiza kwa mkataba na mataifa mengine, viongozi wetu hawana fursa ya kuangalia, hawana hiyo courage ya kuangalia na kutoa independent mind decisions. Unaona tunajiingiza kwa masuala ambayo yanatuweka katika tatizo. Sasa unapojiuliza haya mswada tumepitisha, tumefikisha huko, imekataliwa kwamba tulijadili mswada ambao haukufaa, na mswada ambao unafaa ni mswada ambao unaweza kutolewa na hao watu, kamati ambayo ilikuwa ya BBI. Manake hao ndio walikuja na mswada huu. Hatujui intention yao na purpose yao katika ile nakala, ile provisions, kila provisions kwa ile nakala, hatujui walikuwa na mtazamo upi. Sasa ukikuja kuona mtazamo wao sasa unadidimia, manake tumeipoteza. Sasa hatujui ni mtazamo gani walitaka kuafiki. Sasa unakuja unapata kidogo tu, unakuja unapata kwamba wanasema ile ambayo ilifaa kuwa kweli ilifaa kusema hivi na hivi, na hii ambayo haikuwa kweli, tunatumia nini kuhakikisha kwamba hii ndio ilifaa kuwa kweli?
Lakini sasa wewe
Na haya mabunge ambayo yalipewa hii miswada, kwamba kuna upungufu fulani, manake hii mswada ilifaa kwanza ipelekwe kwa IEBC. IEBC iangalie na ihakikishe ni mswada ambao umetiwa sahihi. Alafu baada ya hayo IEBC ndo ikuwe ya kupeleka mswada katika kaunti. Manake ukirudisha kwa wale ambao walileta, wanaweza badili nia na msimamo kwamba tuseme tumeipeleka pale, hii ni IEBC, tumeangalia kweli iko sawa, nakala ambayo umetupatia, alafu tunatia sahihi, tunasema inaweza pelekwa Kwa makaunti. Alafu baadaye tunakuachia wewe upeleke kwa makaunti. Unaweza badili, unaweza ingiza yale hayakukua na tuseme hiyo ndio ilipitishwa.
Lakini sasa ningependa kujua kutoka kwako, je, ni nani anafaa kuwa mhifadhi wa ile BBI ama document ile? Nani anafaa kuwa mhifadhi ikiwa ili kwamba kutakapotokea na mambo kama hayo tuweze kumuuliza nani alikuambia kwamba nani alibadilisha, kwa sababu tulikupatia ile document ambayo ilikuwa ni nzuri. Nani anafaa kuwa mhifadhi? Alafu pia unieleze kwamba je, wale wabunge ama maseneta hawana nafasi ya kutoa mchango wao wowote katika hiyo BBI?
Sasa
Wanafaa kuipitisha kama wale ambao ni wawakilishi wa watu?
kwanza kabisa nikuambie hivi Lamek, tufuate tuko na mfululizo fulani katika process. Tuko na mfululizo fulani, manake tunajua kwamba hii document imefikia pahali ambapo IEBC wanafaa kuhakikisha kwamba hii document ni sawa na ni ambayo inaungwa mkono na wananchi. Hii ni ambayo wananchi wametia sahihi. Na hiyo document imepelekwa na hizo sahihi ambazo zimepelekwa katika IEBC. IEBC inafaa ikuwe na majukumu ya kwamba hiyo document ikitoka hapo na iko na shida yoyote ama inatofautiana, inafaa watuambie ni kwa nini, kwa sababu ilifikishwa huko na sahihi. Sasa huwezi toa tu upeleke huko upatie kwengine.
Kidogo kidogo tu mchango wako.
Okay, mchango wangu ni labda kumsaidia mahali inafanyika ama inahitajika kisheria. IEBC, kazi ya IEBC ni ile tunasema iko na limited stake kwa hiyo process. Kazi ya IEBC ilikuwa inakuja after hiyo passage ama passing of that bill ambayo hatujafika hapo. So na unajua hii iko ni tunaweza sema ni new contours in our constitutional dispensation. Kwa maana IEBC kazi yao hapa ilikuwa ni ngapi?
Mbili.
Mbili. La kwanza ni kuangalia zile sahihi na kuhakikisha kwamba ni tunaita ni authentic ile sahihi na iko sawa.
Kuverify zile. Sahihi.
La pili ni IEBC kuchukua ile bill na kupeleka county, haiangalii, haipaswi kuangalia. IEBC itakuja kuangalia baadaye. Ni kama uniambie kisheria, unajua ile ni kama sheria. IEBC inaingilia wapi sheria? IEBC itakuja baadaye, baada ya ile passing ya hiyo bill, kuset kitu inaitwa referendum question. Ndio IEBC ilikuwa ama inapaswa kikatiba kuiweka baada ya ile uamuzi ama baada ya county kuamua.
Kaunti pamoja na bunge la kitaifa na seneti.
Ndio, kwa maana unajua kazi ya IEBC ni referee. Unaona? Sasa referee anaweza amua kuwa referee, aanze kuangalia ile bill ifike county sikataliwe, atakuwa amefanya nini? So yake ni tunasema kazi ya IEBC ni very limited.
Ila sasa, hebu kwa kauli yako unaona kwamba ni vyema pia wale ambao ni wawakilishi maseneta pamoja na wabunge kuchukua hatua ya kuweza kupitia ule mswada, ikiwa marekebisho hapo waweze kuyafanyia na baadaye waweze kuipitisha.
Ile tunaita ni ile tunaweza sema kwa kimombo, it is not a question of if but when itafanya. Lazima ifanye. Unajua nini?
Nani anafaa kuwa mhifadhi wa hii document ili kwamba tunajua kwamba tunahitaji hiyo document kutoka sehemu fulani ikuje katika bunge?
Sasa you cannot say okay.
Ni lile jopo ambalo liweza nini nani?
Ni wa Kenya.
Lamek, naomba sana kuchangia kidogo.
Maana tutaipata wapi ile ambayo ni authentic document? Ndio document zote zipo, ile kitu tutaipata wapi? Tuseme kwamba mwanasheria, tuende katika jumba la mwanasheria, tuseme kwamba kama ni Githu Muigai aweze kutupatia ile document tuweze kuileta katika bunge, tunajua kwamba hii document ni sahihi, ndio ile ambayo Wakenya waliweza kuileta. Maanake yeyote sasa anaweza toka na ile document yoyote ambayo asema kwamba hii ndio BBI report ambayo waliweza kupitisha katika county.
Lamek, nitasema hivi, nitatofautiana na mwenzangu kidogo kwamba
Yeah.
Kwa sekunde 10 tu ushikilie, alafu tutaenda katika mapumziko.
Kwamba IEBC haina majukumu ya kuangalia kwamba hii document ni kama ni ile sahihi sawa ambayo imeletwa, tuangalie ili tupeleke, tuangalie sahihi. Kwanza kabisa nimesema tukuwe na mfululizo wa majukumu, process. Isikuwe kwamba tunakatiza process. Manake ukikatiza process kitu ingine itaingizwa pale na itaharibu mambo yote.
Basi.
Nikisema tukuwe na mfululizo fulani, document imetoka kwa kamati jopo, imepelekwa wananchi watie sahihi. Sasa sahihi zinaenda na nini? Ni nini inatiliwa sahihi? Ni ile document ambayo imetiliwa sahihi inafaa ipelekwe IEBC, na IEBC wakiipata wasitenganishe zote zote, wapeleke kwa wakisha confirm wapeleke kwa
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Je, uone kama kuna mfumo ambao tumeweza kuufuata ama process inapeana nafasi ama mwanya wa yeyote kufanya mambo ambayo ni ya ukora, kwa sababu hatuna sehemu fulani ambayo tutaiweza kutoa hii document ama hii stakabadhi hii ama mswada wenyewe ambao ni sahihi. Uone kama kuna nafasi ambayo imeweza kupata ya upenyo wa ukora ama utapeli ambao uweza kufanya.
kweli kabisa.
Tunachukua mapumziko kidogo, tunarudi na wadadisi hawa wataweza kutoa maoni yao kuhusu swala hilo. Basi tunachukua mapumziko hayo. Nakaribisha tena katika awamu ya pili mtazamaji, ambapo tunazidi kuzungumzia kuhusu swala nzima la BBI na sehemu ambayo sasa hivi tuko katika mjadala wenyewe wa BBI, kwa maana wale ambao ni wawakilishi wa makaunti mbalimbali ambao ni maseneta wameweza kusema kwamba lazima waweze kuwa na nafasi ya kupata mchango wao katika swala nzima la BBI kabla ya kupitisha mswada huo katika seneti na katika bunge. Na ni kwamba pia tutakuwa tukizungumzia kuhusu uamuzi wa koti, kuhusu wale ambao ni mawaziri na ma CAS. Basi katika studio zetu kutusaidia kuchanganua maswala haya ni Eliud Nalimaya ambaye ni wakili pamoja na Timothy Tonkei ambaye pia ni wakili wa maswala ya katiba. Kwa hivyo nakukaribisha kwa njia ya kipekee ili kwamba tuweze kupata. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusu mwanya uliopo katika mfumo wenyewe wa kupeana ile ripoti ya BBI, na ni kwamba hakuna sehemu fulani ambayo imetengwa kwa ajili ya kupata hii ripoti kamili ama sahihi ya BBI. Na hivyo basi wanatoa maoni yao kuhusu swala hilo. Nakukaribisha kwa njia ya kipekee, asante.
Asante.
Kwa hivyo je, uone kwamba kunafaa kuwa na sehemu fulani ambayo tunatoa ripoti sahihi na kuna mwanya katika sheria?
Ndio, ile ni mwanya ya kisheria, na vile nilikuwa nakuambia hii ni njia ya kusahihisha katiba kisiasa ambayo katiba haikuonelea ile ama haikuwaza kwamba inaweza fanyika vile. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia ama vile iko, hakuna mahali wanafaa ama katiba imesema anapaswa kuwa nayo. Ndio tunaita it is a people driven initiative. Na ndio maana tunahitaji ile sahihi. Pale ambapo mtu atachukua, tutaita hiyo ni yake. Kwa hivyo tukisema ikae kwa bunge, bunge yenyewe ni mkono mmoja wa serikali.
Ya serikali.
Tutasema hii ni ya serikali, ni serikali.
Ya serikali.
Mwanasheria mkuu ama ofisi yake ikichukua, tutasema ni kwamba ni wapi? Ni pale ambapo ni kwa mawaziri, ambayo tutasema ni rais na mawaziri wake wamefanya nini?
Wamechukua.
Wamechukua. Kwa hivyo kikatiba inapaswa kuwa ni ama ni ya Wakenya. Na haina madhara yote ikiwa ni ya Wakenya. Shida ni nani anawakilisha wale Wakenya. Kwa maana tumeona kila mtu haaminiki, ama kila mtu anaona matakwa ama anataka maazimio yake ya kisiasa isaidiwe na BBI. Hiyo ni yangu, pole. Na kwa hivyo tumeona ama vile itakuja kuwa kama sisi ni nchi, vile tunasema sisi ni nchi ya kufuata sheria, hii yote haitafanya kazi. Na kuna swali uliniuliza ukaniambia kwamba ama ni nani anafaidika ama ni nini na nani anafanya moja ama mawili kujinufaisha. Naweza kuambia hii kitu vile iko sana sana Ni wale watu wako kwa mrengo wa serikali ama mrengo mmoja wa serikali unaoegemea upande wa rais. Pale wanakuwa ile tunaita politically savvy. Wako wanataka kuangalia kubalance the term of the government, the government's interest and the political interests of the president. Na kwa hivyo njia moja ilikuwa ni kubadili katiba, ama ilikuwa ndio njia ya kupata mrengo wa upinzani ambao ulikuwa unafanya kuendesha ama kugovern nchi kuwe ngumu sana. Na kutumia ile njia walipata ile walikuwa wanataka. Sasa njia yao ni imefika mwisho, ile tunasema the purpose or the spirit of the document has outlived its usefulness. Haiwasaidii sasa wale, lakini bado inasaidia nani? Ule mrengo mwingine ama ungewasaidia. Wakaona ni labda tufanye nini, tu ile tunaita killing the child before it is born. Kwa maana ikizaliwa huwezi, hatutakukubali uue tena.
Ukiangalia wale ambao ni wabunge wa bunge la kitaifa ndio wanasema kwamba tuweze kupitisha mswada huo jinsi ulivyo, lakini wale maseneta wanasema kwamba lazima tuweze kuwa na mchango. Najaribu kuona kwamba kuna mambo ya tangatanga na kieleweke pale, kwa sababu unaona kwamba bunge linasema, linasisitiza kwamba tuweze kupitisha jinsi mambo yalivyo.
Kweli kabisa, kuna mitazamo tu mingi itajitokeza ya kisiasa wakati tunaendelea kujadili huu mswada wa BBI. Lakini kwanza kabisa tuangalie huu mswada ni kwa nini umejipata katika hii njia pana. Nakuja kuona kwamba mwanzo wakati wale wanakamati walikuja wakasema tunaona tubadilishe katiba, tuweke vipengee fulani. Kila mtu alifurahi, manake ilikuwa inaongelea na inajali masilahi ya wananchi. Lakini wakasema wanafaa sasa waende waiangalie kwa kimakini. Sasa pale wakakuja sasa na nini zingine, wakakuja na vipengee zingine tofauti, wakabadilisha vipengee. Sasa tunakuja tunaona kwamba ikapoteza ule sasa ikapoteza ule mtazamo ambao tulikuwa, ikapoteza ile manufaa ambayo tuliona ilikuwa imeletwa. Sasa wakati walienda kubadili, sasa hatujui ni kwa nini, lakini tunaweza soma kwamba ni kwa sababu ya masilahi ya wanasiasa fulani. Manake walitaka sana wafanye wananchi wakubali kwamba hii mabadiliko itasaidia sana wananchi. Lakini walipoenda kuangalia kwamba wakaona kwamba kila mtu amekubali, wale waliokuwa wanapinga wakasema kama hii ndo document, hii document iko sawa, hii ni mzuri. Wakati walienda kubadili, tukaona ikabadili sasa, watu wakasema hamna, haikuwa hivi mwanzo. Sasa unaona kuna na ule ukinzani kwamba tunaona sasa ikakuwa inachanganya, sasa ni gani ni gani. Wakati tumekuja kuona kwamba wakati walitoa, wakati rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakati walitia sahihi zao kule Bomas, tuliona kwamba baada ya hayo tulikuwa unaweza ipata katika mtandao, lakini ikakuwa tena kuna ukinzani, hujui ni gani mtandao. Ukiangalia unapata kuna tu machapisho mengi tu, sasa unashindwa ni ipi ya kuamini.
Mengi.
Sasa unapata pia inaweza kuwa ni political strategy ambayo unachanganya ili watu sasa hawajui. Sasa hivi hakuna mtu anayejua ni gani ndo inafaa. Sasa unakuja unaona kwamba wakati itapitishwa, kama kuna ile imefichwa iko na zile provisions ambazo zinawajali wanasiasa, maybe hiyo ndo itapelekwa katika siasa.
Wao zinawafaidi, basi zitajitokeza.
Sasa
Tukikamatia hapo tu ni kwamba uamuzi kutoka pale kotini, tuweze kumalizia pale, ni kwamba uamuzi kutoka pale kotini kusitisha kusema kwamba wale mawaziri wako katika ofisi kwa njia ambayo sio kuwa ya halali. Je, kauli yako kuhusu hatima yao ofisini ni gani? Na ikiwa siasa zitaanza katika kuwaweka pale na ama kuendelea kuwaweka katika maofisi na wale pia ma CS.
Kwanza ile ilikuwa ruling ya High Court ambayo tunaita it is subject to appeal, na niko na uhakika Serikali ama mwanasheria mkuu atapinga katika koti ya rufaa.
High Court.
Kwa hivyo atakuwa amefanya ama tunaita amenunulia wale watu amnesty. Atakuwa amewapatia nafasi ya kukaa pale ofisini. Nayo ukiangalia ile sheria ama ile ruling ya High Court, nayo ilikuwa na mianya ama ilikuwa haikuwa tunaita exhaustive enough. Kwa maana ukijaribu swali ilikuwa ni ilisema hawakuhojiwa wale kuna mawaziri hawakuhojiwa tena baada ya kura ya 2017.
Kuhojiwa na
Swali ni kuhojiwa ni nini? Ama kuhojiwa kuhusu nini?
Na bunge la kitaifa leo.
Ile ilikuwa ni swali la kwanza. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tunasema ile appeal inaweza kuwa na maswali ya kisheria ambayo itaweza kufafanulia maneno koti ya chini ama High Court haikufafanua.
Na uzito
La pili kuhusu
ule uteuzi wa CS
ule uteuzi wa CS, ile unajua ile itakuwa ama ile ni ngumu sana kuimplement ile ama haitakuwa
kwa njia rahisi
applicable, unaona, ama haiwezi kuwa expandable in an interdependent way of governance, in that ile waliappointiwa using an executive order, na ni ngumu sana kurevoke nini, kurevoke hiyo order. Ile kile inafanyika kisheria ama kikatiba ni rais mwingine atakuja aweke another executive order yenye ina reverse ile, lakini kotini ni ngumu sana i reverse ile.
Order ingine ya kutoa. Mwisho tu uweze mwisho tu kwa sekunde chache tu.
Wacha ni mtazamo wangu kwanza kwa hawa mawaziri ambao wanasema wako kwa ofisi kinyume cha sheria, manake hawakupigwa msasa na bunge ambayo ni inatakikana.
Na kupigwa msasa na bunge la kitaifa
Kwanza kabisa niseme kuna upungufu fulani katika kikatiba kwamba katiba haijaonyesha kwamba muhula wa waziri unafaa udumu kwa muda upi, na kama kwamba huyo rais ambaye ako mamlakani kama alimchagua huyu kuwa kuwa waziri, anayo akishapita muhula wa pili anaweza kuwa retain ama bado muhula wao uli expire.
Mawaziri
Lakini reasoning ya wale majaji ni kwamba hii ni kwamba hiyo government ya wakati huo ambayo imekuchagua inaenda nyumbani, ikishaenda nyumbani itarudi pia itaapishwa ichukue.
Ya kwanza tena nachagua wengine.
Sasa kwa hivyo kila kitu ambayo kila kiongozi ambaye ako katika hiyo serikali aliyechaguliwa na rais pia anafaa kwenda nyumbani ili akuje apigwe msasa tena, achaguliwe mara ya pili, ama akiwa reassigned apigwe msasa na bunge yetu ili waangalie kwamba kwa sababu huyu ni waziri ambaye amekuwa katika uongozi katika hatamu ya kwanza, lakini labda hakuzingatia masuala ya ile ofisi yake. Maana mara ya kwanza alipopigwa msasa maybe alifanya mambo ambayo hayakufaa tena. Sasa inafaa akuje aulizwe na hawa wawakilishi wa wananchi kwamba sasa tunakupatia nafasi utuambie ni yapi utayofanya, wapige msasa waone kwamba ni huyu kweli ni waziri ambaye anaenda kufanya mambo inavyostahili.
Na CS
Alafu jambo la pili kuhusu ma CS, kweli ni kwamba rais anayo jukumu ya ku create nafasi yote katika utumishi wa umma, kwamba hii inapatikana katika kipengee ya 132 ile paragraph clause 4 paragraph A ambayo inampa kiongozi wa taifa mamlaka ya kuleta cheo fulani katika utumishi wa umma, na inasema kwamba anaweza kuwahusisha ile commission ya utumishi wa umma, Public Service Commission, impatie advice ili kulingana na hii cheo ambayo anataka kuanzisha.
la CS
Na tunaona kwamba ilikuwa kama sijakosea, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa Januari 2018 ambapo rais aliwachagua hawa ma CS na akasema kwamba katika ile speech ambayo alitoa alisema kwamba kumsaidia ili aweze kuafiki malengo yake ambayo aliahidi wa Kenya wakati wa siasa, anaona kwamba na pia kuafiki ile diversity, kwamba watu wote wako represented, anaona kwamba analeta hii nafasi, anabuni nafasi mpya ili iweze kumsaidia kwa kuwa effective na pia kuhakikisha kwamba diversity, watu wote wanahusishwa katika serikali yake.
Katika kutekeleza majukumu.
Ni jambo ambalo lilikuwa mzuri la maana, eh? Lakini sasa hapa tunaona hii challenge, hii mahakama inasema nini? Shida si kwamba hiyo cheo haifai, lakini shida ni kwamba njia ambayo ilitumika kuleta, wanasema hawaku exhaust ile consultative process, kwamba aliwauliza na commission ya Public Service Commission haikumpatia advice ya kweli, ilimhadaa ambao katika advice ambayo ilimpatia, unaona kwamba ilimpatia go ahead, na ndiposa rais alisema kulingana na kikatiba ameomba ushauri kutoka kwa Public Service Commission na wamempatia hiyo fursa na wamempatia ile advice na ameona kweli ni sawa abuni, ndiposa akabuni. Hatusemi kwamba rais alikosea, lakini wale waliompatia ile advice walikosea, manake hawakuwa independent kumwambia kwamba pia inafaa tuangalie, pia tupatie sekta washikadau katika haya mambo kwa jumla ya kupiga kuangalia hii swala ili kupatia advice kwamba tuangalie kwamba iko na implication gani about finance na economy, kwa sababu hawa watu pia watapewa mshahara.
Ushauri ule.
Sasa njia ambayo alitumia na ile advice ambayo alipewa ndiyo imeleta swala, na wameona kwamba lazima ingefuata, ingezingatia ile njia ambayo ilipewa na ili watu wote wahusishwe ili ibuniwe. Sasa kwa hivyo kusema hivi, kwanza kabisa kidogo tu nimalizie dakika moja. Anasema katika uamuzi wa mahakama, unaona mahakama ilipatiana uamuzi, lakini bado ikasimamisha utekelezaji wa uamuzi, kwamba mahakama pia imewapatia nafasi ya kujipanga, wajireorganize, kwamba kiongozi wa taifa awarecall hawa ma-CS, alafu wafuate njia sahihi na watakaa katika ofisi. Lakini kama haijafuata hivyo basi unaona na mahakama pia imezingatia kwamba isilete crisis, cabinet crisis katika uongozi, manake imesimamisha ikawapatia nafasi wajipange.
Katika uongozi. Okay.
Sasa mimi kwangu ninaona kwamba si vyema serikali iende ikate rufaa katika uamuzi ule, manake inaonyesha kwamba haina maana yote, manake ni ukweli sheria inasema lazima process ifuatwe.
Asante, kumalizia tu, malizia tu ili kwamba tuweze kumaliza.
Naona wacha nijibu ama nifafanue kidogo kuhusu yale ndugu yangu amesema hapo. La kwanza, ile executive order ideally, on the face ama kwa uso yake ilipanua executive ama baraza la mawaziri, lakini haijapanua kwa yani ile tunasema in practicality haingeweza kufanya vile, kwa maana hangeongeza kikatiba cabinet inafaa kuwa less than 22, it should be 22, not less than 14 and not more than 22 cabinet. Haikusema what administrative secretaries or what. That is why kwa cabinet meeting haupati PS, ule anaitwa principal secretary, hayuko pale. So vile ile nayo mwenye hata advice yenye PSC walipatia president haikuwa inapaswa, kwa maana CAS vile iko structured, wako chini ya PS, kwa hivyo wako kwa public service na si rais anachagua wale, unaona? So ndio sasa ile ruling ya koti haikuongelelea ile, haikuzingatia ile maswali ya kikatiba yanayofanyika pale.
Yale maswali.
La pili, hata kwa advice, ideally PSC constitutionally haifai ku advice rais, hapana. Kwa hivyo
Labda ni tofautiane kweli kwamba Public Service Commission inayo jukumu ya kumadvise kwa sababu imeandikwa katika katiba, that is, hiyo ni article 132 clause 4 Paragraph A inasema kwamba rais, kwa kunukuu, rais anayo uwezo ya kuongeza nafasi yote katika utumishi wa umma, lakini kwanza anafaa kushauri Public Service Commission na wampatie advice. Hiyo imeandikwa kwenye constitution. Sasa alifaa kuwauliza na aliwauliza. Lakini sasa katika ile advice walimpatia, walimpotosha, manake hawakumpatia independent advice na hawaku exhaust shida zozote ambazo zinaweza tokea. Hawakutazamia sana kwa upana ile nafasi ambayo alikuwa analeta.
Kweli mjadala mzuri sana ambao tutakuwa tukiendeleza tena katika makala mengine. Kwa sababu ya muda ni kwamba tumekuwa na wachanganuzi wa masuala ya siasa pamoja na wote ni mawakili, akiwa Eliud Nalumae pamoja na Timothy Tonkei ambao wamekuwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mengi. Kwanza tumekuwa tukizungumzia kuhusu ile BBI ripoti yenyewe, na ikiwa maseneta wako na nafasi ya kupeana mchango wao kabla ya kupitisha mswada huo, na zaidi ya wote pia tumekuwa tukizungumzia kuhusu uamuzi wa Korti kusimamisha ama kushauri serikali kwa wale uteuzi ambao uliweza kufanya wa mawaziri, na ikiwa wale mawaziri hawakuweza kupigwa msasa pamoja na hawakuweza kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Kwa hivyo basi tupate tena katika makala kama haya. Jina langu ni Lameck Aungo.